Mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora Jacqueline Kainja ameendelea na ziara yake ya kuzitembelea wilaya za mkoa huu kwa ajili ya kukabidhi fedha hizo za miradi ya Umoja wa Wanawake UWT. Akizungumza kwenye baraza la Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT wilaya ya Kaliua, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora Jacqueline Kainja amesema lengo la kutoa fedha hizo ni kuhakikisha jumuiya za umoja wa wanawake ngazi ya kata zinajikwamua kiuchumi na kwamba hadi sasa tayari wilaya nne za mkoa wa Tabora zimepokea fedha hizo, akiongeza kwa kusema jumla ya milioni 81 zinatarajiwa kutolewa kwa kina mama mkoani Tabora.
Sasa mimi hizi pesa ninazozitoa niko kazini kuhakikisha kina mama zangu nawafikishia malengo yao. Pesa hizo ninazotoa hapa mkazishike vizuri, mkazizalishe.
Nina shughuli yangu na kazi kubwa ya kukamilisha ahadi ambazo nimezitoa kwa kina mama mwaka 2021, ambao ahadi hizi tulifanya uzinduzi tarehe 7 Tabora mjini, na tayari mpaka sasa nimegawa katika wilaya 4 ambazo hizo pesa zinaenda kwenye makata wanawake ya UWT wakaweze kuendeleza miradi na kuanza kufanya miradi. Ni miradi ambayo ni tofauti, ambayo imetokana na mawazo yao binafsi. Mimi nimefanya tu ufadhili, lakini mawazo walikuwa nayo wao, wanaenda kufanya biashara gani, miradi gani. Na hiyo yote ni kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo yeye amewekeza sana kwenye kuinua uchumi wa kina mama. Kwa hivyo leo nilikuwa Kaliua ambapo nimegawa pia pesa hizo ambazo ziko ndani ya pesa ambazo tulizindua tarehe 7, ambazo gharama kukamilisha mradi mzima huu, pesa kuwafikia kina mama, gharama yake ni milioni 81.
Kwa upande wake, katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT mkoa wa Tabora Roda Madaha amewasihi viongozi wa jumuiya ngazi ya kata kusimamia kikamilifu miradi walioipitisha kuitekeleza kwenye maeneo yao.
Kwa kweli wabunge wetu sisi kama mkoa tunawashukuru sana zaidi ya sana. Wabunge wetu wa viti maalum jamani, wanafanya kazi na miradi wanayoitoa. Mimi niombe basi watieni moyo, na nilishawaambia kipindi niko hapa, kuku kama wanakushinda badilisha mradi, nunua mbuzi kama unaona ni rahisi kufuga mbuzi. Mmenielewa? Na hizo pesa mlizopewa, nendeni mkaangalie ni mradi upi ambao tutausimamia.
Kazi hii ambayo umeweza kuifanya kwa siku hii ya leo kupitia wanawake wa wilaya yetu ya Kaliua kupitia kata zote 28, umefanya jambo kubwa kwa kugawa kiasi cha shilingi 200,000 kila kata ili kuendelea kuimarisha miradi yao ya kiuchumi kwa kila kata. Mungu akubariki sana mama. Nasi tunaendelea kukuahidi kupitia miradi hii ya kata, na miradi hii isiwe sehemu ya kutugawa. Miradi hii ikawe sehemu ya kutujenga tukawe wamoja, ikatuendeleze kutuimarisha katika upendo na mshikamano. Naamini wazi wilaya ya Kaliua hatuna mbambamba jamani, uongo kweli?